Happy Wednesday wapenzi watazamaji popote mlipo. Ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwafafanulia na kuwachanganulia yale ambayo yako kwenye magazeti kipindi ambapo unaanza siku, angalau unaanza siku ukiwa umeyajua yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Ninaomba tuweze kuanza na gazeti la The Standard bila kupoteza wakati. The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo, limeweza kuandika title Grand Cover Up. Inaonekana kwamba kuna story ambayo inataka kufichwa. Unajua grand cover up ni kipindi ambapo kuna kitu ambacho kimeweza kutendeka, alafu kuna watu ambao wanakuja wanataka kuweza kufungia ile story isije kajulikana. Penye kijiji ambapo upo haujawahi ona maybe mtu ambaye yuko na pesa, kijimakosa kikubwa kimeweza kumpata ama ameweza kupatikana kwenye scandal. Unapata yule mtu mkubwa mwenye yuko na pesa anajaribu kutumia pesa kuweza kufunika ile story isije kaenea. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kutendeka? Gazeti hili likasema kwamba where is the truth? A Nakuru fisherman went to fend for his family, but 10 days later Kenya Wildlife Service KWS officers who arrested him now claim he escaped police. He escaped. Police have no idea where he is, and the court, his mother and the wife are also clueless. In these times of forced disappearances, questions linger on what actually happened to Brian Odhiambo. Tunaambiwa kwamba a Nakuru fisherman went to fend for his family, but 10 days later, Kenya Wildlife KWS officer who arrested him now claim he escaped. Police have no idea where he is. And the courts, his mother and wife are clueless in these times of forced disappearances. Questions linger on what actually happened to Brian Odhiambo. Tunaambiwa kwamba kuna kijana ambaye alienda kutafutia familia yake riziki. Hatujaambiwa ni riziki gani. Oh, okay. Huyu ni mvuvi, fisherman. Huyu ni mvuvi. Tunaambiwa kwamba alikuwa ameenda kuvua samaki upande wa Nakuru. Inaonekana kwamba kuna mtu hapa hivyo Nakuru, maybe Nakuru River, akaenda kuvua samaki ili kuweza kulisha familia yake. Lakini tunaambiwa kwamba alipokuwa anaendelea kwenye mchakato wake, kibarua chake cha kuweza kutafutia familia yake unga, akatiwa mbaroni na maafisa wa kuchunga misitu KWS. Kutoka hapo hajulikani mahala ambapo huyu kijana yuko, na inajulikana kwamba ni afisa wa polisi waliweza, afisa wa KDF, yani KKWS wa misitu ndio waliweza kumteka nyara ama kumkamata. Lakini sasa maafisa wa KWS wanasema kwamba baada ya kuweza kumkamata huyu Brian Odhiambo alitoweka. Familia yake haijui mahala ambapo Brian Odhiambo yupo. Mke wake, mama yake hajui mahala ambapo alipo. Siku 10 zimeweza kupita tangia Brian Odhiambo alipoweza kupotea kighafla. Sasa maswali mengi yameweza kuibuliwa kipindi hichi ambacho vijana ambao wanapiga serikali msasa wanapotea, na tunaambiwa kwamba huyu kijana hakuwa na kosa. Kosa lake alikuwa ameenda kutafutia familia yake. Serikali haipeani kazi kuelekea kwa vijana. Serikali haitaki kujali jinsi ambavyo vijana watajikimu. Huyu kijana yeye ameamua kuenda kujitafutia unga kwa kuweza kuvua samaki, fisherman Brian Odhiambo, ili aweze kupata samaki aende auze ngege, tilapia aende auze kuelekea kwa kina mama wale ambao wanachemsha samaki kwenye vibanda. Lakini akatiwa mbaroni, hajulikani aliko. Sasa KWS wanasema kwamba aliweza kutoweka. Familia yake inasema kwamba aliweza kukamatwa. Ukweli uko wapi?
Mahakama inasema kwamba haijui mahala ambapo Brian Odhiambo yupo, kwa sababu familia hii inatuambia hivi timeline: January date 18th this month, January 2025, Brian Odhiambo goes missing. Locals claim he was arrested by KWS officers. Tarehe 18 Januari, Brian aliweza kutoweka. Wanakijiji wakasema kwamba aliweza kukamatwa na maafisa wa misitu KWS. Date 19th January, his wife and mother report the case to police. Tarehe 19 wakaripoti hicho kisa kwa maafisa wa polisi. Date 24th January 2025, court issues orders to have Odhiambo produced, summons DCI and KWS. Unasikia date 24 mahakama iliweza kuagiza DCI ya Nakuru pamoja na KDF, yani KWS, waweze kuitwa waweze kumfikisha Odhiambo mahakamani. Date 28, yesterday, date 28, lakini hii gazeti nalo, date 28 on Tuesday, the matter is mentioned before court. KWS and DCI file responses. Wakaweza kujibu wakasema kwamba hawajui mahala ambapo Brian yuko, na wao wakasema eti kwamba Brian aliweza kutoweka. Date 30th January, court expected to give further directions in the case. Sasa wananchi wanauliza hivi, hapo mwanzo aliweza kukamatwa na KWS. Je, Brian yuko hai ama aliweza kuuawa? Mbona serikali imeweza kugeuza story wakasema kwamba aliweza kutoroka? Hicho ndicho walikuwa wanarejelea grand cover up, yaani wanataka kufunika story. Maybe Brian aliweza kuuawa na serikali inataka kusema kwamba alitoweka, hatujui mahala ambapo alienda. Alafu kidogo kidogo maybe Brian akuja kupatikana kama ameweza kuaga dunia, serikali iseme kwamba alitoweka, hatujui mahala ambapo alienda ama penye alienda, alienda kauawa. Hatuna serikali hapa. Gazeti hili la The Standard bado likazidi kusema kwamba death of opposition a balloon for Ruto. Since Raila Odinga was co-opted into government, the Azimio coalition has faltered and stuttered. What was meant to be a strong coalition unit to check government excesses has been reduced to a shell, issuing sporadic statements intended to pressure the executive, which are sometimes contradicting. Tunaambiwa kwamba wapenzi watazamaji, tangia Raila Odinga alipoweza kuondoka ndani ya serikali, yani ya muungano wa Azimio, mrengo ule uliweza kukufa. Opposition iliweza kukufa katika taifa letu la Kenya. Mrengo wa Azimio tangia Raila Odinga alipoweza kuondoka, ule mrengo uliweza kufariki. So inasemekana kwamba Raila Odinga yeye ndio opposition. Tunaambiwa kwamba wakati mwingine mtu ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka huwa anatoa hotuba ambazo zinachanganya, contradicting. So wanataka kusema kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa anaweza mambo ya opposition, lakini unasikia William Ruto aliweza kumnunua akamweka ndani ya serikali, anampigia ubatu aweze kushinda kiti cha African Union, ndiposa asija kawa na kitu ambacho kinaitwa upingamizi katika uchaguzi ujao, because kama Raila Odinga angekuwa opposition leader sasa hivi, venye huyu kijana Brian ameweza kutoweka, maandamano, venye vijana wa Gen Z waliweza kutekwa nyara, wengine wakapotea wakafungiwa kuanzia Disemba mpaka Januari, maandamano. Kaskando kadogo kama haka kenye niliweza kueleza siku ya Jumanne kwamba serikali imeweza kutangaza tenda kuelekea kwa makampuni ya helicopters, kwamba wanahitaji helicopters ziweze kuwasafirisha wanasiasa kote nchini mwaka mzima, maandamano. Lakini sasa kwa sababu Raila Odinga anataka cheo, akaondoka akaingia ndani ya serikali na mrengo wa upinzani ukafariki. Aya, gazeti hilo huko juu likasema kwamba tensions arise in DRC as protest attack embassies.
Maandamano yanazidi kushuhudiwa katika taifa la DRC, mahali ambapo tunaambiwa kwamba DRC wanasema kwamba hawataki taifa la France liendelee kuhusika ama liendelee kuwapangia maisha yao katika taifa la DRC. Tukitoka hapo, ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Daily Nation. Daily Nation bado linazidi kuangazia story ya DRC, machafuko ambayo yameweza kutoweka upande wa DRC. Tunaambiwa kwamba regions in crisis, Kenya has demanded reparations from Kinshasa for embassy attack. In security, the Kenyan government, Uganda government, Rwandan government, South Africa government, and the US embassies in Congolese capital Kinshasa came under attack by rioters protesting the seizure of Goma by Rwanda-backed M23 rebels, casting a global spotlight on a protracted conflict that has spiraled out of control in recent days. Meanwhile, President Ruto is today expected to host a extraordinary summit of the EAC heads of state to address the delicate security situations that is not only a threat to business but which also risks throwing the region into costly humanitarian crisis. Tunaambiwa kwamba machafuko haya yanatokea baada ya Rwanda kuweza tunaambiwa seizure of Goma by Rwanda backed M23 rebels. Capital Kinshasa came under attack by rioters protesting the seizure of Goma by Rwanda backed M23. So tunaambiwa kwamba kuna kikosi cha M23 ambacho kinaungwa mkono na Rwanda wanapigana upande wa Kongo, na tunaambiwa kwamba hichi kikosi cha M23 kinakuwa sponsored na France. So kipindi ambapo niliweza kukuambia wananchi wanaandamana wakikataa France iache kuwapangia maisha jinsi ambavyo wanafaa kuishi, unafaa kuelewa kwamba M23 wanaungwa mkono na France. Unanielewa? Sasa siku ya Jumanne embassies za Kenya, South Africa, Rwanda pamoja na US ziliweza kuvamiwa. Wananchi wanavamia, na Moso embassy ya Kenya upande wa Kongo iliweza kuvamiwa baada ya Rais Ruto kutoa vitisho kuelekea upande wa Kongo, akitishia akiwaambia kwamba yale machafuko ambayo yanaendelea upande wa Kongo yaweze kuisha mara moja.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities.
Ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la The Star, linasema kwamba 26 counties targeted in EACC war on graft commissions investigating 19 state corporations and 5 public universities. Tunaambiwa kwamba shirika la ujasusi la EACC limeanzisha uchunguzi mara moja kuandamana makaunti 26 kwa kile ambacho wanasema kwamba ni utumizi mbaya wa hela. Mimi ikifika mambo na corruption, mimi ninaomba kwamba EACC iweze kuchunguza vizuri, iweze kuchunguza waone jinsi ambavyo pesa zinatumika, kwa sababu hizi pesa ni za mwananchi ambazo anatoa ushuru kila wakati. Kwa hivyo wakipata yeyote mwenye ameweza kutumia pesa vibaya, wamfungulie mashtaka. Lakini ubaya wetu ama ubaya wa taifa letu ni moja. Unapata kwamba mtu amepatikana na makosa ya wizi wa pesa, alafu anaanza kusema oh, sijui anaandamwa kisiasa, oh, sijui nini. Anyway, gazeti hilo la The Star bado likazidi kusema kwamba lawyers petition JSC for removal of Koome and Supreme Court judges. Tunaambiwa kwamba mawakili zaidi wameweza kufikisha mswada kwenye tume ya mahakama kutaka mtu ambaye anaitwa Martha Koome kuweza kuondolewa mamlakani. Stori zingine bado zinajirudia hapo, sitaki niendelee kuzizungumzia. Sitaki niendelee kuzizungumzia. Raila campaigns at African Energy Summit. Tunaelewa kwamba Raila Odinga alikuwa upande wa Tanzania siku ya Jumanne kuweza kujipigia kampeni. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuingia kwenye People's Daily. Hili gazeti ndilo limeweza kubeba story ambayo imeweza kunifurahisha kidogo. Na hii story tunaambiwa kwamba huenda ikaweza kuchonga siasa za mwaka 2027. Hii story ya People's Daily huenda ikachonga siasa za mwaka 2027. Kwa nini? Jinsi ambavyo unaona hapo tunaambiwa kwamba Riggy G allies face X purge MPs who stood with impeached former deputy president expected to be kicked out of key committees after house resumes. Alafu wakaweza kuchora picha za wale ambao watakuja kuondolewa kwenye viti mbalimbali. Wa kwanza tukaambiwa ni Ndindi Nyoro. Kuna wale ambao wataniuliza kwani Ndindi Nyoro ni rafiki wa Rigathi Gachagua, nitakueleza. Tukaambiwa kwamba Jane Kihara na yeye ataondolewa kwenye kamati mbalimbali. Njeri Maina, women rep wa Kirinyaga. Tuko na Senator Lenku na yeye ataondolewa. Gathoni Wamuchomba ataondolewa. Karungo Thang'wa na yeye ataondolewa. Gazeti hili la People's Daily ninaomba niweze kukusomea uweze kuelewa kile kitu ambacho kimeweza kufanyika. Nataka niweze kukusomea uweze kuelewa, wapenzi watazamaji, uweze kuelewa hapa hivi People's Daily, uweze kuelewa hii story jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nikuelezee Ndindi Nyoro amefanya nini, mbona wanataka kumuondoa Ndindi Nyoro? Mbona wanataka kumuondoa mtu ambaye anaitwa Njeri Maina? Mbona wanataka kumuondoa mtu ambaye anaitwa Karungo Thang'wa, Senator Lenku, mbona anataka kuondolewa? Ninazidi kufungua hilo gazeti, msije mkafanya nini wapenzi watazamaji, msije mkachoka. Lakini kipindi ambapo niliweza kupitia pitia hilo gazeti hapo mwanzo, nilikuwa nimesoma kwamba wale wandani wa Riggy G wataondolewa kwa kile ambacho wanasema kwamba serikali inasema kwamba waliweza kukaidi amri za rais kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Gazeti hilo likasema kwamba Gachagua's allies in hot soup as house resumes. Kusome paragraphs mbili peke yake. Allies of impeached Deputy President Rigathi Gachagua are scheduled to be kicked out of all parliament committee when the National Assembly reconvenes in 2 weeks' time. Plans are understood to have been finalized to replace more than 40 MPs believed to owe allegiance to Rigathi Gachagua in committees of both National Assembly and the Senate. Yesterday, National Assembly Speaker Moses Wetangula directed the leaders of majority and minority to expedite the processes of reconstituting the 18 committees whose life came to an end during the last parliamentary session. Tunaambiwa kwamba ni wapi ambapo wameweza kuandika makosa. Okay. Sources within parliament intimated to the People's Daily that several MPs allied to Gachagua have already been targeted for removal from the committees for an earlier attempt to have them kicked out in December failed following alleged intervention. An MP sitting the leadership of the House who did not want to be quoted confirmed that all rebels MPs holding positions of chairperson and vice chairperson will be de-whipped to pave way for those who align with the government agendas. Majina ndiyo haya. Among those targeted for removal Include Budget and Appropriation Committee and Kiharu MP Ndindi Nyoro. Gatangai's Edward Muriu and Kirinyaga Women Rep Njeri Maina, who are members of the Justice and Legal Affairs Committee. Embakasi North MP James Gakuya, who is the chair, who chairs the Trade Committee. Gathoni Wamuchomba, who chairs the Constitution Implementation Oversight Committee, along with 13 MPs. Others are Karungo Thang'wa, John Kinyua, Jane Kihara, Seki Lenku, Benjamin Gathiru, alias Major Donk, among others. Nyoro, who has previously been deemed to be loyal to President Ruto, is on the chopping board due to his decision to skip the National Assembly voting on the impeachment of Rigathi Gachagua, as well as due to absence during the vetting of Deputy President Kithure Kindiki. Yesterday in Naivasha, during the official opening of 2025 mid-term retreat, the members of National Assembly Wetangula urged leaders to speed up their constitution processes. So wapenzi watazamaji, unajua nilikuwa nataka kuweza kuwasomea ndiposa muweza kuelewa kitu ambacho ninasema kwamba ni ukweli. Wale ambao ni wandani wake Rigathi Gachagua wanaenda kuondolewa. Mpaka umeweza kusikia hapo mtu mwingine mwenye anaitwa Ndindi Nyoro na yeye yuko kwenye kuondolewa. Ndindi Nyoro siku za hivi karibuni hajawahi onekana akimtetea Rais William Ruto. Hapo nyuma alikuwa anamtetea William Ruto akisema kwamba oh, William Ruto si mtoto wa Sri Lanka, aweza akapeana serikali sijui nini. Akakuja akatoweka. Kipindi cha impeachment ya Rigathi Gachagua hakuonekana. Ndindi Nyoro imefika kipindi ambapo Kithure Kindiki anaitisha mkutano upande wa State House haonekani, yani upande wa Karen haonekani. So imeweza kubidi serikali kuweza kumuondoa. Ninaomba tuweze kukimbia moja kwa moja tukimbilie gazeti la Taifa Leo. Ninaomba muweze kuniwia radhi. Gazeti la Taifa Leo linasema kwamba EACC yachunguza kaunti kuhusiana na ufujaji wa fedha, matumizi mabaya ya mamlaka pamoja na ukiukaji wa sheria. Magavana 11 wamulikwa. Serikali 11 za kaunti zinachunguzwa na tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa fedha uliosababisha kupotea kwa shilingi bilioni 6.3. Kama ni pesa wameweza kutoweka nazo, wafuatwe hizo pesa ziweze kurejeshwa mara moja. Mimi ikifika penye wizi wa pesa wakamatwe, hakuna mwenye nitatetea hapo. Tunaambiwa kwamba wale ambao wanamulikwa, wapenzi watazamaji, ni gavana wa West Pokot Simon Kachapin, gavana wa Vihiga Wilberforce Ottichilo, gavana wa Garissa Juma Adam, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku, gavana wa Migori Ochilo Ayacko, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro pamoja na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Wote wanamulikwa ili kurudisha pesa ambazo wanafanya nini, waliweza kutoweka nazo. Sitaki niweza kuongeza mingi hapo. Mimi kama wamepatikana wakiwa na pesa za wizi, warudishe hizo pesa. 6.3 bilioni hizo ni pesa nyingi. Aya, kule juu Taifa Leo linasema kwamba Trump kutimua Wakenya 1282 kutoka Amerika. Mjeledi wa kuwatimua wahamiaji haramu wa rais wa Amerika Donald Trump waangukia Wakenya. Tunaambiwa kwamba kati ya wale watu milioni 1 ambao Trump anataka kutoa Amerika, Wakenya ambao watatolewa pale ni 1282. Trump anasema kwamba Wakenya ambao wako na green card hawawezi wakaguzwa, lakini maybe kuna wale ambao waliweza kuenda visitation wakaenda wakakaa pale, hao ndio maybe Trump anasema kwamba wasipojitetea watarudishwa nyumbani. So hayo ndio yameweza kuangaziwa katika hilo gazeti la Taifa Leo. Turuke tuweza kuenda gazeti la People's Day, gazeti la Business Daily. Je, liko na story kubwa kweli hii leo? Ukiweza kuangalia hapa gazeti la okay, tunaambiwa kwamba Kenya Eurobond yields rise Despite Moody's upgrade, interest rates on Kenya's Eurobond have risen slightly, slowing the negative response from investors despite rations outlook upgraded by Moody's upgrade. So ladies and gentlemen, ninaambiwa kwamba deni la Eurobond linazidi kupanda licha kwamba kuna shirika la Marekani ambalo linaitwa Moody's ambalo linaangazia mambo na uchumi. Juzi waliweza kununuliwa na William Ruto, wakatangaza William Ruto kwamba uchumi umeweza kukua sawa. Hizo taarifa tuko nazo. Moody's iliweza kununuliwa na William Ruto ili kuweza kujengea William Ruto jina baada ya jina la William Ruto kuweza kuharibika kwamba Kenya inawaua wananchi ambao wanaandamana wakitaka haki mzuri, Kenya ina abduct wananchi. So William Ruto akaenda kalipa Moody's, shirika la kuweza kuangalia uchumi ulimwenguni, wakaweza kutangaza kwamba uchumi wa Kenya uko sawa. Lakini tena sasa hivi tumeweza kuambiwa kwamba licha kwamba Moody's iliweza kusema kwamba uchumi wa Kenya uko sawa, mambo yameharibika. Na nielewa wapenzi watazamaji, Eurobond inazidi kupanda, deni tusipolipa deni linazidi kupanda, hata tukilipa deni linazidi kupanda. Ni hayo tu ambayo yaliweza kuangaziwa kwenye magazeti, wapenzi watazamaji. Sijui wazo lako ni lipi? Kama umeweza kupendezwa na hichi kitengo cha kuweza kuchambua magazeti, ninaomba muweze kupiga subscription, like video ili tuendelee kuzungumza kila siku, wapenzi watazamaji. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.